Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wiki hii, na asubuhi ya leo natamani tutaomba kwa habari ya ajenda yetu ya kimaombi ya wiki hii. Sipende kuiweka kama somo, ninapenda kuiweka katika maombi, kwa sababu moja ya assignment nilionayo ni kufanya taifa la Mungu liombe. Kwa hiyo tutaomba wiki hii tutapita kwenye maeneo kadhaa kadhaa kwa ajili ya kuomba kwa habari ya msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Na tunapozungumza kwa habari ya msaada wa Mungu kwenye maisha yetu, ni mahali ambapo kwenye lugha au kwenye picha ya rohoni tunasema ni mahali ambapo mwanadamu ana uwezo, ana akili, ana watu, ana kila kitu kinachoweza kumsaidia kwenye maisha yake, lakini kuna mahali ambapo kuna mahali anamhitaji Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo utaweza kufanya kila kitu, utakuwa na uwezo wa kila kitu. Biblia imesema Mungu ametupa uwezo, sema akawaita wale tanashara, akawapa uwezo, akawapa mamlaka. Kuna mamlaka tunayo, kuna akili tunazo, kuna watu tunao, wengine fedha tayari zipo, wengine tayari tuna kazi, tuna biashara, tuna nyumba tayari, ila kuna mahali Mungu ameweka kitu kinaitwa udhaifu ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu. Kuna mahali tu unamhitaji Mungu. Kuna level mwanadamu akishafika, akishajigundua kwamba ana akili, kuna kitu fulani alikiumba, kuna kitu fulani alikitengeneza, tayari mimi nina hela, tayari nina nini, mimi kuna vitu nikifanyaga tu basi. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine akishaweza kuwa na mamlaka ya kutumia mamlaka aliyonayo kwa ajili ya kuhakikisha anapambana na shetani, na mara kadhaa amemshinda shetani, akili yake inaama na kuanza kufika kwenye level ya kwamba kila kitu ana uwezo wa kukifanya yeye. Kama mapepo na uwezo kuyatoa, kama kuna vitu fulani naweza kuifanya, pesa pia ninayo. Kuna mahali tunamwachia Mungu nafasi ndogo sana ya kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu, wakati Mungu anatuhitaji na kututamani kila itwapo leo tumuombe na tuhitaji msaada wake. Kwa hiyo tunatamani kuomba hapa. Kuna mahali kwenye maisha yetu kuna kitu kinaitwa msaada wa Mungu. Nikuonyeshe mistari kadhaa, alafu nitaenda kuonyesha kitu gani tunaenda kuomba. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 60 mstari wa 11 na wa 12. Kitabu kile cha Zaburi. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 60. Zaburi sura ile ya 60 mstari wa 11 na mstari ule wa 12. Biblia inazungumza wazi. Kitabu cha Zaburi, unaweza ukafungua pamoja nami kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 60. Biblia inasema, utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Mwimba Zaburi anagundua ya kwamba kuna mahali wokovu wa binadamu haufai. Anajaribu kuomba msaada mbele za Mungu, anasema utuletee msaada wa Mungu. Anasema utuletee msaada juu ya mtesi. Maana yake katikati ya watesi pia tulionao. Mtesi maana yake ni mtu anayeleta kitu kinaitwa mateso kwenye maisha yetu. Katikati ya msaada mingi anayoomba huyu mtu, anaomba kwa habari ya msaada utakaotokao kwa Mungu utakaoweza kutusaidia juu ya watesi. Kumbe kuna aina ya maadui wapendwa katika Kristo tunaweza kupambana nao kwa kutumia nguvu zetu. Kuna aina ya maadui tunaweza kuwatumia kupambana nao kwa kutumia fedha tulizo nazo. Aina ya maadui tunaweza kupambana nao kupitia mamlaka na nguvu za kiroho au kimwili ambazo tunaweza kuwa nazo tukapambana nao. Ila kuna aina ya maadui unahitaji msaada wa Mungu. Asema utuletee msaada juu ya mtesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu kibaya zaidi, asemi tu niletee, anasema utuletee. Maana ni mwimba Zaburi anatuonyesha hapa katikati ya kuhitaji msaada wa Mungu, sio tu kuomba msaada wa Mungu kwa ajili yako, ni msaada wa Mungu ambao utakaoita sio kwa ajili yako tu peke yako, ni kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wanafamilia, kwa ajili ya kanisa lako. Asema utuletee. Lugha hii inayosema utuletee ni lugha ya ishara mojawapo inayomaanisha ya kwamba kuna kitu kinahusiana na upendo.
Utuletee, sio mbinafsi, utuletee. Maanake imehusianisha na kitu kinaitwa upendo. Maana yake ni kwamba katikati ya ni pendo. Kwa hiyo kama pendo, ishara mojawapo ya kumuini Mungu au kuchukua vya Mungu kwa ajili ya vitu duniani hapa vinatakiwa vihusianishe na kitu kinaitwa upendo. Anasema utuletee, maanake si kwa ajili yake tu, si kwa ajili yake tu. Inawezekana hapa anaomba kwa ajili ya familia, anaomba kwa ajili ya ukoo mzima, anaomba kwa ajili ya nani? Utuletee msaada. Ni ishara mojawapo ya kiupendo, kwa maana yake kwamba Mungu, ninaomba sio tu kwa ajili yangu, ninaomba kwa ajili ya familia yangu. Haleluya! Kwa hiyo ni principles za kiroho na kufundisha asubuhi ya leo ya kwamba upendo ni ishara ya kuhusianisha, ya kutaka kitu kwa Mungu na kikaja kwenye maisha yako. Tunaelewana vizuri? Nimewahi kuambia watu mahali fulani ya kwamba wapendwa katika Kristo, kuna baadhi ya namna ambavyo utatengeneza moyo wako, kuna kiwango cha moyo wako utakavyotengeneza, kuna mazingira ya kiroho utakayotengeneza kwenye moyo wako yanaweza kusababisha automatically Mungu akulinde, automatically Mungu akusaidie. Tunaelewana vizuri wapendwa? Mazingira mojawapo ni kuufanya moyo wako uwe tayari kwa ajili ya watu wengine duniani hapa. Kwa hiyo Mungu akikutazama anakuona kama wewe ni msaada, sio tu kwa ajili yako, ni msaada duniani hapa kwa ajili ya watu wengi. Mungu hawa watu huwa anawatunza, anawasaidia, na ni rahisi sana hawa watu kuachilia maombi yote wanaoomba, kuachilia msaada kwenye maisha yao. Sisi tunaelewana vizuri? Haleluya! Kwa hiyo tengeneza moyo wako, usiwe mbinafsi, ujue kwamba nimeamka asubuhi ya leo, hii wiki Mungu amenipa sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wengi walionizunguka, aidha kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kila eneo kwenye maisha yangu, sio kwa ajili yangu. Watu Mungu anawatazama mioyo ya hawa watu, Mungu huwa anawalinda na ajali, anawalinda na kuwasaidia kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao haipo kwa ajili yao. Anasema mimi nipo kwa ajili ya watu wengine. Ndio principle ya kiroho aliyoifanya Yesu. Alikuja duniani hapa sio kwa ajili yake, alikuja kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hiyo mwimba Zaburi anatufundisha hapa jambo zuri, anasema utuletee msaada juu ya mtesi, asemi uniletee msaada juu ya watesi nilionao. Na Daudi alikuwa na watesi wengi sana, alikuwa na maadui wengi sana, wengine walikuwa wanataka wa overthrow, vitu vingi sana vilikuwa vinamwandama, lakini anasema utuletee msaada juu ya mtesi. Kumbe ni mmoja, lakini ni mtesi anayetusumbua, maana wokovu wa binadamu haufai. Kagundua Daudi mwimba Zaburi ya kwamba kiukweli kuna msaada wa kibinadamu haufai. Watakusaidia leo, lakini kesho watakusema. Watakusaidia leo, lakini kesho watakusukuma. Watakusaidia leo, lakini kesho watakukanyaga. Nahitaji msaada wako. Hii maana yake ni kwamba katikati ya misaada yote tunaweza kupata duniani ni misaada ambayo inaweza isidumu kwenye maisha yako, lakini kuna msaada utokao juu kwa Mungu. Ukiupata, wapendwa katika Kristo, utakuwa ni mwanzo na mwisho, na kwa ajili yako na kwa ajili ya vizazi vyako. Katikati ya hazina yote ulionayo, umewahi kujifikiria kuchambua kwamba kuna hazina hii ni hazina ya kudumu ambayo hata nisipokuwepo mimi, familia yangu itaendelea kunufaika. Katikati ya kila kitu ulicho nacho, uwe na uhakika kwamba kuna msaada unaotoka kwa Mungu, ndio msaada unaoweza kudumu kwenye maisha yako kabisa. Mwimba Zaburi asema maana wokovu wa binadamu haufai. Asema kwa msaada wa Mungu, mstari wa 12, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Maanake katikati ya kupambana na mtesi wake, huyu mtesi ambaye anapambana naye, asema kwa msaada wa Mungu tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho tunaweza kufanya sisi. Maana yake ni kwamba katikati ya uwezo tulionao kuna uwezo tutakaoweza kufanya zaidi kama tukihitaji kitu kinaitwa msaada wa Mungu uletao wokovu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa vya kuomba ambavyo tutaomba huko mbele. Asema kumbe kuna aina ya msaada wa Mungu unaweza kutusaidia juu ya watesi wanaweza kutokea kwenye maisha yetu. Lakini pia kuna aina ya msaada unaotokea kwa Mungu unaweza kutusaidia sisi kufanya mambo makuu. Nasema msaada, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kufanya mambo makuu, mwambie Baba, tunaomba msaada wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutaomba hapo, lakini na kujengea tu msingi na kukuonyesha ya kwamba tunahitaji kuomba msaada kutoka kwa Mungu. Na mimi sijui ni eneo gani ambalo unatamani kuomba msaada kwa Mungu, lakini nakufundisha tu asubuhi ya leo ya kwamba kuna vitu, kuna mahali, kuna mambo huwezi kufanya peke yako. Kuna mahali unamhitaji Mungu kwenye maisha yako aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nikuonyeshe tena hapa jambo ambalo tunatamani leo tulionyeshe. Nitakuonyesha mistari kadhaa ambayo inaonyesha. Unaweza kuandika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 18 mstari wa 29, utasoma kwa habari ya msaada. Iko mistari mingi sana ambayo kuna muda sitamani sana nisome kwa sababu ya muda. Kuna vitu nitamani ni twende moja kwa moja kuomba, lakini kuonyesha mistari mingine. Kitabu kile cha Zaburi 121 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa mwisho, utasoma Zaburi yote. Asema natazama mlima, natazama juu ya mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana, au watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kitabu kile cha kitabu kile, okay, kuna mistari mingi kadhaa hapa ambayo sitaki kusoma, wapendwa katika Kristo. Nitamani tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Andike jambo la kwanza la kimaombi juu ya msaada. Jambo la kwanza la kimaombi juu ya msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza tunasema kuomba toba kwa Mungu. Kuomba toba kwa Mungu. Kila mahali tulipoweka tumaini letu katika kupata msaada mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yetu. Omba toba mbele za Mungu. Kuomba toba mbele za Mungu kila mahali tulipoweka tumaini letu. Kila mahali tulipoweka tumaini letu katika kupata msaada mahali ambapo hakuna msaada. Hili ni kosa ambalo watu wengi na kila mara huwa wanalifanya. Kila mara huwa kuna watu huwa wanafanya haya makosa na bila wao kujua kama wanafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kiutaratibu za rohoni ni kwamba kuna mahali Mungu amehitaji sisi tuhitaji msaada wake. Lakini kuna mahali pengi ambapo sisi kama wanadamu huwa tunaenda kutafuta msaada kwenye mahali panaitwa akili zetu. Kuna mahali Mungu anahitaji tutafute msaada kutoka kwake, lakini kuna mahali huwa tunaenda kutafuta msaada kwa watu. Kuna mahali huwa Mungu anahitaji sisi tutafute msaada kutoka kwake, lakini huwa tunaenda kutafuta msaada kwa kwenye fedha zetu, wengine kwenye kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa ambalo mwanadamu huwa analifanya mara kwa mara kipindi akihitaji msaada. Na tunapozungumza msaada, msaada unaweza kupatikana mahali popote. Lakini Mungu anatufundisha wiki hii ya kwamba moja kati ya msaada mkubwa unaohitaji kuhitaji kwenye maisha yako ni msaada unaotokea kwa Mungu. Na nitakuonyesha huko mbele ya kwamba moja kati ya mahali pa kwanza pa kuhitaji msaada ni kuhitaji msaada kwa Mungu kwanza, kabla ya kwenda kuhitaji msaada sehemu nyingine. Tunaelewana vizuri wapendwa? Sehemu mojawapo ya kuhitaji kwanza msaada ni msaada unaotoka kwa Mungu kwanza, kabla haujaanza kuchukua hatua ya kwenda kutafuta msaada kwenye pesa au kwa watu. Usipoelewa hichi kitu utakuja kugundua kwamba ni kwa nini tunaomba ombi la kwanza ya kwamba tuombe toba kila mahali tulipoanza kutafuta msaada mahali ambapo hapakuwa msaada kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sasa natamani uelewe hapa kwa nini nazungumza hivi. Nasema hivi, kuomba toba kwa Mungu kila mahali tulipoweka tumaini. Tulipoweka tumaini, kila mahali tulipoweka tumaini letu katika kupata msaada mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yetu. Natamani uelewe neno tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaomba msaada, wanatafuta msaada, lakini kinachotofautisha kwamba ameenda kutafuta msaada pale, ameenda kutafuta msaada kwenye akili yake, ameenda kutafuta msaada kwa watu, ameenda kutafuta msaada kwenye fedha zake, ameenda kutafuta msaada mahali fulani. Kinachoweza kutofautisha ni kwamba katikati ya kutafuta msaada kote huko ni Mungu ndiko alikokuweka. Utafute msaada kwenye akili yako, utafute msaada kwa watu, ni kweli. Lakini kuna kitu kinatofautisha hapa, kinaitwa kutafuta msaada na kuweka tumaini lako katika kutafuta msaada mahali fulani. Hapo ndipo panapoleta tofauti. Narudia tena, mahali panapoleta utofauti wa wewe kutafuta msaada, mahali unapotafuta msaada ni wewe kuweka tumaini kwenye moyo wako la kutafuta msaada mahali ambapo wewe unaona ni penye msaada. Sisi tunaelewana vizuri wapendwa? Natamani muelewe kitu kimoja. Mungu katikati ya kutafuta msaada kwa watu, kutafuta msaada kwenye akili zetu, kutafuta msaada kwenye pesa na kwenye kila mahali, Mungu jambo la kwanza kama sheria anataka wewe tumaini lako la kwanza lianzie kwake. Tunaelewana vizuri wapendwa? Kwa hiyo kuna tofauti ya kwamba nikihitaji msaada kwa mtu fulani, alafu na kuhitaji msaada kama sehemu ya tumaini, kwamba nahitaji msaada, tumaini langu la kwanza linatokea kwa Mungu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa hiyo tumaini lako liko wapi? Kuna watu moja ya tumaini lao kwenye maisha yao ni akili yao. Yaani humwambii kitu kwamba anatarajia vitu vikubwa sana kupitia kwenye akili yake, ila sio kwa Mungu. Alafu kuna watu ambao matumaini yao makubwa, ukichunguza mioyo yao, tumaini lao kubwa na la kwanza kwenye maisha yao ni Mungu kwanza. Even though anaweza kuseek help kutoka kwa watu wengine, kutoka kwenye akili, kutoka mahali fulani, lakini tumaini lake, maanake kiwango kilichojazwa kwenye moyo wake kwenye kuhitaji msaada vinatokea kwa Mungu. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 115 kama sikosei. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 115. Zaburi 115 mstari kuanzia wa 9 mpaka ule wa 12. Zaburi sura ile ya 115 mstari ule wa 9 mpaka wa 12, 11, sorry. Biblia inasema, enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Biblia inasema enyi Israeli, anazungumza na sisi, enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Alafu mwisho kaweka nukta. Hapa ndipo mahali ambapo wapendwa katika Kristo, ukisoma Biblia kuna mahali utagundua Biblia imeeleza amri 10 za Mungu. Imeanza ya kwanza, ya pili, si nini nini, ya nini, si usiue, usizini, usiibe. Ukiweka nukta mwisho utagundua kuna amri 10 za Mungu. Lakini wanaosoma Biblia vizuri watakueleza ya kwamba amri 10, amri za Mungu haziishii tu kwenye amri 10. Chochote ambapo kuna mahali kwenye Biblia imetaja kama sheria na ikaweka nukta, hapo ndiko mahali panapatikana kuna kitu kinaitwa amri au sheria ya Mungu. Biblia inasema, enyi Israeli, mtumainini Bwana, ninyi msaada wao na ngao yao. Ukisoma mstari huu, sio kitu kinachoweza kuwashawishi au kinachowaambia kwamba mfanye au msifanye. Anasema mtumainini Bwana, maanake hii ni sheria kama sheria zingine, hii ni amri kama amri nyingine. Maanake usipofanya hichi kuna adhabu kwa ajili yako. Tunaelewana vizuri? Mstari ule Wa 10 anasema, enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bado Biblia inaendelea kusisitiza kwa habari ya tumaini kwa Mungu. Anasema mstari ule wa 11, enyi mumchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao. Maana yake kuna tumaini katikati ya kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo natamani uelewe kitu cha kwanza. Kumbe kumtumaini Bwana katikati ya kuhitaji msaada kwa Mungu sio ombi, ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Moyo wako, cha kwanza unatakiwa umtumaini Bwana peke yake kwanza. Tumeelewana vizuri? Katikati ya tumaini kutoka kwa Bwana tunaweza kuhitaji msaada kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mithali pia ukisoma Mithali ile sura ya 3 mstari wa 5 anazungumza habari ya mtumainini Bwana wala usitegemee akili zako. Wala usizitegemee nini? Akili zako. Maana yake ni kwamba Mungu anajaribu kutueleza cha kwanza kama sheria, make sure unamtumaini Bwana, lakini usizitegemee akili. Unaweza kuzitumia akili zako, lakini usizitegemee akili zako. Kwa hiyo kuna watu wanaugeuza umstari, wanaweka tumaini lao kwenye akili zao, huku wakizitumia akili zao wakiamini kwamba ndizo zinazoweza kuwasaidia. Lakini sheria inasema make sure cha kwanza mtumaini Bwana kabla hujahitaji msaada kupitia kwenye akili zako. Mtumainini Bwana kabla hujahitaji msaada kwa watu. Mtumainini Bwana kabla hujahitaji msaada kwenye fedha zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna makosa mengi watu wanafanya. Ni sheria kwenye ulimwengu wa roho watu kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu. Kitabu kile cha Isaya sura ya 26 mstari ule wa 4 utasoma mwenyewe. Lakini nataka niende hapa kwa ajili ya kuomba kwa habari ya kuomba msaada, kuomba toba kwa ajili ya kitabu kile cha Luka sura ile ya 15. Fungua nami kitabu kile cha Luka sura ile ya 15 tupate nafasi ya kuomba hapa. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ile ya 15. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 15. Tuanzie mstari wa 4 hapa alafu tupate nafasi ya kuomba. Kitabu cha Luka sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema alipokwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji, maana yake kutafuta msaada. Asema akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuelewane hapa. Baada ya mwana mpotevu, huyu ni mwana mpotevu, story ya mwana mpotevu. Alipokwisha ametumia vyote ambavyo baba yake alimpa, Biblia inasema njaa kuu ikaingia kwenye nchi. Maana kwenye mji aliyokuwepo njaa ikaingia. Baada ya njaa kuingia kwenye ule mji, Biblia inasema akaanza kuhitaji msaada, yani akaanza kuhitaji, maana yake akawa anatafuta msaada sasa. Lakini katikati ya kutafuta msaada huyu mwana mpotevu, Biblia inasema akaenda kushikamana na mwenyeji mmoja wa nchi, naye alimpeleka shambani. Maana yake akaenda kutafuta kazi, akaenda kutafuta msaada juu ya mwenyeji mmojawapo wa nchi aliyokuwepo pale. Kuna mwenyeji wa nchi walikuwepo pale. Cha kwanza baada ya kupata kuwa na uhitaji wa kuhitaji msaada, akaenda kutafuta mwenyeji wa nchi pale, aenda kutafuta msaada, na yule mtu akampeleka shambani kwake. Moja ya kazi aliyompeleka kule, alienda kupeleka kwenye kazi ya kulisha nguruwe. Mstari wa 16 asema akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa chakula. Manake ni mtu aliyekuwa akitafuta msaada, akaenda kutafuta mahali kwa mwenyeji wa nchi msaada. Alivyofika kule kutafuta msaada, nini kilichotokea alipofika? Anasema alikuwa akitafuta yale maganda kula na nguruwe, lakini hakupata mtu aliyempa kitu. Maana yake hakupata msaada wowote. Hichi ndicho tunachokizungumza hapa. Mwana mpotevu katapanya mali, kapoteza kila kitu, lakini baada ya pale akawa na uhitaji wa kutafuta msaada. Akatafuta mtu kwenda kutafuta msaada. Yule mtu akampatia kazi, na alipofika kwenye nguruwe, Hakupata kile alichokuwa anakitaka, kwa sababu alikuwa anataka kula, avae vizuri, lakini kiuhalisia kwenye banda lile la nguruwe hakupata msaada wowote, wapendwa katika Kristo. Biblia inasema ikawa akitamani kujishibisha wala maganda wala kula nguruwe, wala hakupata mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba yangu nimekosa. Hebu tuseme wote, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Tuseme wote, nimekosa. Turudie tena, nimekosa. Mwana mpotevu licha ya kwamba anagundua kwamba amekosa kwa baba yake, ni kama maombi ya kuomba toba, amekuja kugundua kwamba nilikoenda kutafuta msaada siko mahali nakotakiwa kupata msaada, ila nimekosa si tu kwamba nimepotapanya mali, lakini nimeenda kutafuta msaada mahali ambako nimekosa. Lakini baada ya kugundua kwamba njaa imeingia mjini, nilitakiwa kutafuta msaada kwako. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa anaomba toba, lakini mmojawapo ukiona kwa habari ya Mungu, kuna mahali ameenda kutafuta msaada ambako hakutakiwa kutafuta msaada. Tafsiri yake ni kwamba kule alikoenda kutafuta msaada angepata, asingekuwa kuna haya maombi yanayofuata hapa kwamba samahani, nimekosa baba yangu, si nini na nini na nini. Anasema hapa nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Maanake kuna makosa nimekukosea we baba, lakini kuna makosa nimekosa kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuomba toba kila mahali tulipoweka tumaini la kutafuta msaada mahali ambapo hakuna msaada kwenye maisha yetu. Mwana mpotevu ametuonyesha hapa kuna mahali kumbe alienda kutafuta msaada, lakini kulikuwa hakuna msaada. Ni mara ngapi wewe mpendwa katika Kristo umetafuta msaada na umekosa? Lakini kiuhalisia mahali hapo ulipoenda kutafuta msaada ni mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yako. Na wengine wanajitia moyo kwamba unajua sio majira yangu labda ya kupata. Wengine wanajitia moyo kwamba kesho Mungu atanisaidia kesho. Wengine wanaenda, lakini kiuhalisia kuna mahali tumewahi kuomba msaada ambako siko Mungu anakotakiwa kutupa msaada. Jambo la kwanza ni kuomba toba mbele za Mungu, kumwambia Baba, ninaomba unirehemu. Kesho nitakuonyesha mazingira yanayoweza kumtokea mtu ambaye, yani kuna vitu utaviona vinaweza kusababisha ya kwamba ukagundua kuna mahali nimeomba au nimehitaji msaada ambako siko Mungu anakohitaji mimi nipate msaada. Nitakuonyesha kesho kwa sababu ya muda, ila kwa sasa nitamani tuombe toba mbele za Mungu, mbele za Mungu, kumwambia Mungu tunaomba utusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako tupate nafasi ya kuomba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ni wakati gani, ni miaka ipi, na ni eneo gani ambalo unahitaji msaada kwa Mungu, na kuna mahali inawezekana umeweka tumaini lako kwa mtu ukitarajia kupata kitu fulani, wengine ni akili zao. Hebu asubuhi ya leo nimekufundisha kwa habari ya tumaini la kwanza kwenye moyo wako ni Mungu peke yake. Hatutaki kuweka tumaini sehemu nyingine. Hebu mwambie Mungu, ninaomba unirehemu. Nyanyua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninahitaji msaada wako. Ninahitaji msaada wako kwenye maisha yangu. Ila kuna mahali nimewahi kwenda kutafuta tumaini la kuhitaji msaada mahali ambako hakuna msaada. Sema e Bwana Yesu, ninarudi tena asubuhi ya leo, ninaomba msamaha, ninaomba toba kwenye moyo wangu. Kila mahali nilipoweka tumaini la kuhitaji msamaha, la kuhitaji msaada, mahali ambapo hakuna msaada wangu, nimegundua leo msaada wangu unatoka kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, nimerudi asubuhi ya leo kama mwana mpotevu, nimerudi asubuhi ya leo kuomba msamaha mbele yako tena, Katika jina la Yesu, nikihitaji msaada wako, nikihitaji msaada wako, nikihitaji rehema zako katika jina kuu la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Baba unirehemu, mwambie Baba unitakase. Nimerudi tena e Bwana, nimerudisha moyo wangu mbele zako, nikiomba e Bwana, ninaomba e Bwana msaada kutoka kwako, ninaomba rehema. Kila mahali nimeweka tumaini langu kuhitaji msaada kutoka kwa watu, nikaweka tumaini langu nikihitaji msaada kwenye akili zangu, nikiweka tumaini e Bwana kupata msaada Baba, wengine kwenye kazi zetu, wengine kwenye fedha, wengine kwenye mali tulizo nazo, wengine kwenye familia. Mwambie Baba ninaomba rehema, mwambie Baba ninaomba rehema. Tumaini la kwanza ninalotakiwa kuliweka ni tumaini kutokea kwa baba yangu, na mimi sikufanya hivyo. Mwambie Yesu ninaomba rehema, ninaomba toba. Toba ina tabia kurudisha mahusiano, toba ina tabia kurudisha, na toba ina tabia kuachilia msaada kutoka kwa Mungu. Hebu omba toba asubuhi ya leo, mwambie Yesu ninaomba rehema, ninaomba toba. Rapashataria mandorobosika rapakarobo shandaraba rapakarababababa likatarabashanda. Mungu anataka mioyo yetu iweke tumaini la kupata msaada kwake kwanza, kabla ya kutafuta msaada kupitia kwenye akili zako, kwenye kila mahali. Na tumefanya makosa haya, kuweka tumaini letu kwa watu, tumeweka tumaini kwenye pesa, wengine kwenye akili zetu. Lakini asubuhi ya leo mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Yesu ni rehemu. Hatua ya kwanza ni kuweka tumaini kwa Bwana kwanza, la kuhitaji msaada kwa Bwana kwanza, alafu vingine vinafuata. Mwambie Baba ni rehemu, mwambie Baba nitakase, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Hebu mshukuru Bwana, mwambie Baba tunakushukuru tena asubuhi ya leo katika jina kuu la Yesu. Mwambie Baba tunakushukuru. Hebu mpigie Yesu makofi yako mengi, huku ukimwambia Baba ninakushukuru. Mwambie Baba ninakushukuru katika jina kuu la Yesu Kristo. Biblia inasema wale ni wapendao huwarejesha, wale ni wapendao. Mungu anakupenda na anatamani kuachilia msaada juu ya maisha yako. Kwa hiyo kuanzia kesho tutakuwa tunapata nafasi ya kuomba maombi yetu yanaenda moja kwa moja mbinguni, kumwambia Baba tunahitaji msaada wako kwenye kila eneo. Tunapoomba msaada, na Mungu ataachilia msaada wiki hii katika jina kuu la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza kushika sadaka yako hapa nikuombee, na Mungu atakubariki katika jina kuu la Yesu. Bwana Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya ufunuo huu. Asante kwa neema, asante kwa ajili ya mlango mpya uliofunguka, mlango wa kuhitaji msaada kwenye maisha yetu utokao kwako. Lakini ni msaada mpya ambao Baba umeachilia siku ya leo kupitia neno lako, ya kwamba tumaini letu la kwanza linatakiwa liwe kwako kabla ya msaada kutoka kwenye eneo lolote. Tunalitukuza na kulibariki jina lako. Pokea sadaka hizi watoto wako wanapokuletea, usitakase, ustakabali kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kupitia sadaka hii fungua mlango mpya juu ya watoto wako wanapokutolea sadaka zao, mlango mpya juu ya msaada utokao kwako, kama vile mwana mpotevu ulivyofungua mlango mpya baada ya kuomba rehema mbele ya baba yake, lakini Baba ukaachilia msaada tena mpya kwenye maisha yetu.